Maisha yako unahitaji kitu gani? Aya, chochote utakachotaka kusema. Malaika wanaoshughulika na watu kwenda kwenye hatima zao na kufika wanapotakiwa, wanakuja kwenye maisha ya watu gani? Kwenye maisha matakatifu. Kwa maisha matakatifu ndio kivutio cha malaika wa Bwana kufanya kazi. Ninaomba nikusisitize, tafadhali ishi maisha matakatifu bila kusimamiwa na mtu. Hata kama hakuna anayekuona, usicompromise. Kwa sababu matatizo yatakupata wewe, baraka utafaidi wewe. Ukiishi maisha matakatifu utafaidi wewe. Ukiishi maisha ya dhambi atakayeumia ni wewe. Shetani ni mshenzi, unaweza kazini siku moja ukaramba ngoma. Shetani ulikuwa mjanja, unakwepa unakwepa, siku hiyo ka kijana kamoja kakuingiza raini, unashika ukimwi. Umejitahidi miaka yote, tukio moja kwanza linakuwa ni kama two in one, unagongwa ukimwi halafu juu unawekwa na mimba. Unaweza ukaelewa huo muziki. Hiyo itakuwa ni blues kama sio reggae. Weka mkono juu, sema Roho Mtakatifu, nayafua mavazi yangu kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu,
Nafua moyo wangu, nafua nafsi yangu, nafua ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Kila picha chafu, kila mawazo machafu, kila nguvu ya dhambi iondoke ndani yangu, iondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila madhara ya dhambi ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Uko huru. Kingine ambacho kilitokea, ambacho kilichoko hapo, kama umeangalia vizuri, nimesema malaika alisogea, alikwenda mbali baada ya Yoshua kuchafuka, na alisogea baada ya kubadilishiwa mavazi. Kingine, aliporudishiwa usafi wa mavazi, haikuishia hapo. Mamlaka na uzito wake kwa shetani uliongezeka, wala hakuhitaji kupigana vita tena. Ay. Aliporudishiwa usafi wa mavazi, mamlaka na uzito wake kwa shetani uliongezeka, wala kupigana vita tena. Unavyozidi kujinoa katika utakatifu, unavyozidi kulipa gharama ya kutembea na Mungu bila kugeuka nyuma, ndivyo ambavyo unazidi kuwa mbali na shetani, ndivyo unavyozidi kuwa mbali na mashambulizi ya wachawi na giza na mizimu na matakataka mengine. Lakini unavyoendelea kusogelea dhambi, unajisogeza kwenye mdomo wa mamba. Tabasamu la mamba hufurahi akiona mawindo. Tumia akili yako vizuri, wewe mama, jipange sawa sawa. Tabasamu la nani? Utabasamu akiona mawindo. Pigwa spana moja hatari, utaamini. Sasa unapotenda dhambi unampa ibilisi nafasi. Kwa mujibu wa Efeso 4 ngapi? 27. Unapotenda dhambi, bado tuko kwenye pointi ya tatu. Unapotenda dhambi unampa ibilisi nini? Nafasi. Kwa mujibu wa Efeso ngapi? 4:27 inayosema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo dhambi ndio mlango pekee ambao shetani anaweza akautumia kugusa. Sio rahana za nyumbani kwenu, dhambi. Kinachoactivate hata rahana kwenye maisha ya warokole ni dhambi. Ukiwa umeokoka na unaishi maisha matakatifu, nguvu ya madhabahu ya nyumbani kwenu haifanyi kazi. Ila ukianza compromise ndio utakapojua kwamba baba alikuwa na wake wawili kwa nini. Utashangaa wewe unaanza kujisikia hamu ya kuongezeka na kuwa mswati, king mswati. Naongea na mtu. Unapotenda dhambi unampa ibilisi nini? Efeso 4:27. Kingine, unapotenda dhambi unabomoa wigo wa ulinzi. Unapotenda dhambi unabomoa wigo wa ulinzi, au unabomoa wigo unaokuzunguka unaokulinda. Unapotenda dhambi unabomoa wigo wa ulinzi. Mhubiri 10 mstari wa 8. Mhubiri 10 mstari wa 8. Mhubiri 10 mstari wa 8. Maandiko yanasema abomoaye boma, naye abomoaye boma nyoka atamuuma. Abomoaye nini? Nyoka atafanyaje? Abomoaye boma nyoka atafanyaje?
Mhubiri 10:8. Kwa hiyo unapobomoa, unapotenda dhambi ndio kubomoa boma kwenyewe. Kila ukitenda dhambi kuna ufa unatengeneza kwenye ukuta wa ulinzi. Kila ukitenda dhambi kuna tobo linazidi kutengenezeka. Mwisho itafika tobo ambalo nyoka sasa ana uwezo, nyoka ni ibilisi na shetani, atakugonga. Unaweza ukatenda dhambi wiki moja usione kitu, mwezi hujaona kitu, miezi 6 hujaona kitu, kumbe ukuta uliokuwa umeujenga wa utakatifu ulikuwa ni mpana hatari. Kwa hiyo ulikuwa unaendelea kudrill na kudrill na kudrill mpaka tobo limepatikana. Hilo pigo utakalopigwa mtu wa Mungu, Tyson akasome. Faida ya nne na ya mwisho. Kalaba shieli yalaba. Faida ya nne ya mwisho ya utakatifu kwa leo, sio ya mwisho kwenye uhalisia, ziko nyingi, mamilioni. Ya nne, heshima na utukufu kwenye maisha ya mtu imefichwa kwenye utakatifu. Heshima na utukufu kwenye maisha ya mtu imefichwa kwenye utakatifu. Heshima na utukufu kwenye maisha ya mtu imefichwa kwenye kitu gani? Takatifu. Turudie kwa sauti, heshima na utukufu kwenye maisha ya mtu imefichwa kwenye utakatifu. Tunapozungumzia heshima tunaongelea kutodharaulika na kutoonekana wa kawaida. Unamsikia ndugu Saluma alizungumza hapa akasema hivi, nilikuwa mtaani hakuna mtu anayeniangalia, kila mtu ananipuuza, hakuna mtu anayetaka kunipa salamu. Lakini baada ya kulipa gharama ya kumwamini Yesu na kuanza kuishi maisha matakatifu, anasema watu wanajipendekeza kunisalimia, hata nisiowajua wananiongelesha, wanaanzisha mada. Lakini mwanzoni, wakati wa dhambi, kila mmoja alikuwa na, hadi watenda dhambi wenzake wenye unafuu walikuwa wanamuita mtenda dhambi. Hujawahi kusikia mtenda dhambi anasema, kwa kweli hakuna mtu ambaye azini, lakini kwa kweli yule dada hapana. Yaani yeye anazini, lakini afadhali yeye. Mithali sura ya 14 mstari wa 34. Mithali 14:34. Mithali 14:34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Mithali ngapi? 34. 14:34. Haki huinua taifa. Kama haki au maisha yanayompendeza Mungu au kufuata njia za Mungu kunaweza kuinua taifa zima, vipi kuinua mtu mmoja? Naomba wewe mwenyewe utumie akili yako ya kuzaliwa. Kama haki inaweza ikainua, vipi kuhusu haki kuinua mtu mmoja aliyekuwa committed kutembea katika haki? Ni rahisi zaidi. Upako unaoweza kuinua taifa linalotenda haki unahitajika kufanya kazi ndani ya muda mchache sana kwenye maisha ya mtu mmoja, kubadilisha level ya maisha yake. Ukweli uongo? Kweli. Dhambi ni aibu na inazalisha aibu kwenye maisha ya mtu. Andika hiyo sentence. Dhambi ni aibu na inazalisha aibu kwenye maisha ya mtu. Dhambi ni aibu na inazalisha aibu kwenye maisha ya mtu. Dhambi ni aibu na inazalisha aibu kwenye maisha ya mtu. Pointi nyingine au kipengele kingine kwenye hiyo namba 4. Dhambi inakula utukufu kwenye maisha ya mtu. Dhambi inakula utukufu kwenye maisha ya mtu. Tunapozungumzia utukufu tunaongelea rasilimali mama inayovuta watu. Kinacholeta watu kwenye maisha ya mtu sio maneno mazuri. Kinacholeta watu kwenye maisha ya mtu ni utukufu wa Mungu aliobeba. Mimi tungekuwa tunaangalia grammar usingekuja hapa, kwa sababu mimi naongea Kiswahili cha Kinyambo. Unisikii? Unajua kwa nini ulikuwa unisikii kabla? Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu una minimize madhaifu. Mnasikia nilivyosema? Utukufu wa Mungu unafanyaje? Unafunika madhaifu mengine. Hakuna anayeyaona.
Ila kama hauna utukufu wa Mungu, mambo hadharani, kila kitu kinaonekana. Huyu kwanza mwenyewe kimbaumbau mwanzo, halafu unafanya pumbavu, yani akili ya kila mtu ataona kila kasoro na dhambi juu. Ila ukiishi maisha matakatifu, utukufu wa Mungu kawa juu yako, mtu atasema hivi, huyu kaka amerogwa, kaka wa watu wengi sana, ameoaje dada wa hivi? Si, oh, utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu na tabia za ajabu unafukia mashimo yote, hayaonekani. Mtu anakuwa anaona tu dhahabu. Watu wanasema yani sangenioa mimi. Wewe ndio hivyo tayari, ndio hujaolewa sasa. Haiwezekani. Kuna utukufu wa Mungu umefichua upande mzuri wa mtu. Sasa Warumi sura ya 3:23, Warumi 3:23. Ndio tunamaliza, wala haina shida. Dakika 5 nyingi tunakuwa tumemaliza. Warumi 3:23. Naomba ufungue Biblia ili usome mwenyewe, ili usitende dhambi tena. Unaelewa kwa nini Yesu alikuwa anawaambia watu wakipona akifanya nini wasitende dhambi tena? Kwa sababu alikuwa anajua dhambi na gharama. Lazima itafungua mlango wa kupigwa vizuri kuliko ya kwanza. Lakini asipotenda dhambi atakuwa salama mbali na uharibifu. Haya, tuko Warumi 3. Naomba mnisomee kwa sauti kabisa.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu.
Kwa sauti tena.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu.
Tulia hapo hapo. Unaelewa maana hiyo sentence? Kila unapotenda dhambi unamomonyoa kitu kinaitwa utukufu. Kama ilikuwa ni blanketi kubwa limekufunika hadi huku chini, unapotenda dhambi kuna kipande kimeondoka. Unapoendelea kinaondoka kingine. Mara unaanza kuwa exposed. Utukufu wa Mungu una tabia ya kumpandisha mtu thamani. Utukufu wa Mungu una tabia ya kufanyaje? Mfano mimi ni mchungaji wako hapa leo. Ukisikia nimepiga tukio la zinaa, unaacha kuja kanisani. Sio kwa sababu nimeishiwa na material. Thamani yangu imeisha. Utukufu wa Mungu una tabia ya kufanya nini? Kupandisha thamani. Si mnakumbuka Yesu alikuwa akikaa na, alikuwa amezoea kukaa na akina Petro na Yohana na wenzake, na walikuwa wanamchukulia kawaida. Siku ile alipong'aa, uso wake ukabadilika, mavazi yakabadilika. Unajua tutasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Kama mnajua alikuwa anahitaji nyumba, kwa nini hamjawahi kumjengea muda wote? Walikuwa tayari kujitoa kumjengea kwa sababu ya utukufu. Mhubiri unayetaka hela ya redio na ya TV, dawa ni rahisi, ongeza utukufu wa Mungu. Unataka watu wakusupport kwenye ministry ulionayo, usianze kujikomba kwa watu. Ongeza nini? Wenyewe watumishi wa Mungu kama kina Six na wengine ambao mnachipuka, wewe nani wote, ongeza utukufu wa Mungu. That's a easy solution to money. No, so suluhu rahisi ya kupata hela. Kadri utukufu wa Mungu unavyoendelea kuonekana, uwezo ukakwepa ukiwa na utukufu wa Mungu, utajulikana tu. Yaani hata usiposema utajulikana tu. Na utukufu wa Mungu unavyozidi kuondoka, watu wanaanza kusema siku hizi hatumuelewi. Hakuwa hivi, alikuwa imara. Siku hizi kuna namna, yaani hata ukisikia hata mahubiri yake unaona. Hata ukimwangalia kuna namna hata sura inachuja. Kuna mtu mmoja ambaye ana mwanzilisho neno upako. Kuna wakati hadi sura ilikuwa imebadilika jamani. Kwani uongo au? Hata nuru ya uso. Yaani hata nisikilize, mimi hata sikumbuki nimepaka mafuta. Wiki sijapaka mafuta kabisa yote, hata ile iliyopita na huwa naoga tu na kujipaka na kupangusa na taulo. Lakini uwezo ukaona sura yangu imebadilika. Moja kati ya product rahisi natumia ni utukufu wa Mungu. Huwezi kuona chunusi kwenye uso wangu. Sema utukufu wa Mungu. Maana yake tayari mabinti nishawapa solution ya chunusi na harara na mba. Ai ai ai. Rahisi, utukufu wa Mungu. Njia rahisi ya kuwa na sura nzuri, utukufu wa Mungu. Mimi nakwambia, mimi si ndo natumia hiyo. Niambie siri ya urembo wako. Ni Baraka Lotion. Kama inafanya kazi kwa mtoto wa kiume, itashindwa kufanya kazi kwa mtoto wa kike. Oh. Utukufu wa Mungu unaweza hata kubalance mwili. Unasema huu uzito ni mwingi mno na Nawaangalia tu, nawaangalia tu. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Bwana akutendee mema. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Haya, tumemaliza neno la Mungu. Saa